Mganga mmoja wa kienyeji huko anakusaidia kukupa chumvi. Hii dunia na mambo mengi sana. Sawa? Alafu ukitia kwenye sehemu fulani anapopita huyo mwanaume unamtaka, huyo mwanaume achomoe. Sawa, anakuwa mume wako. Kwa hiyo amefanya mpaka hivyo. Ni Mkristo, ni binti ambaye ameokoka. Sio naongea binti. Sasa kuokoka mimi siwezi kupima. Kipimo cha wokovu anajua Bwana. Lakini ninachokwambia ni kwamba naangalia tabia. Anasema kwamba mtajua kwa matunda yao, sio kitu kingine chochote. Kwa matunda yake nikawa na mashaka kwamba inawezekana huyu binti, huyo Mungu anayemtajataja hapa na sisi sio mwenyewe ambaye tunamwamini. Nikamuuliza swali la kwanza, binti, unataka mume wa aina gani? Akasema nataka mcha Mungu. Nikamwambia umekosea. Kwa sababu huwezi kumpima mcha Mungu, unampimaje? Sawa, sasa unajua kama unasali pamoja kanisani, lakini kujua kama anamcha Mungu au kutomcha Mungu, kuna vitu vingi vimefichwa katika maisha ya mwanadamu. Kwa nikamwambia siri huwezi kujua. Kwa ni jambo jema unalisema, lakini ninachelea kwamba inawezekana ukawa umekosea. Nikamwambia nataka uniambie hivi, mchungaji, nataka mume mrefu, nataka mume mweupe, nataka mume ambaye anaongea sana, mume mpole, nataka mume ambaye ni mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu, mume aina hii. Kwa unipe sifa saba za mume unamtaka. Alafu ingia katika maombi, muombe Mungu mume ambaye unamuona katika ulimwengu wa roho. Lakini ukiniambia hizi sifa nyingine ambazo unazitaja Mungu atakapokusudia, hakuna kitu kama hicho katika Biblia. Kwa sababu Biblia inasema kwamba mwenye haki atapewa matarajio ya nini? Mungu atakupa nini? Zaburi 37. Mungu atakupa matarajio ya moyo wako. Lakini anasema kitabu cha Mithali sura ya 16 nasema nini? Maandalizi ya moyo ni ya nani? Hiyo kazi sio ya Mungu. Kwa lazima uandae moyo wako kwa ajili ya mume unayemtaka. Lazima uandae moyo wako kwa ajili ya mke unayemtaka. Alafu baada ya hapo uchukue hatua sasa ambazo nitakwambia baadaye, ndipo ukaweze kuomba na kuweza kujua kwamba Mungu anakujibu nini. Sasa ninaomba nimalizie mistari mitatu pale ili niingie kwenye somo la msingi ambalo ndio jioni leo limekuwa sehemu ya kuweza kuiongea kwa pamoja. Katika kile kitabu cha Luka, kama nilivyokuwa nimeanza kusoma ile sura ya 11, kuna mistari michache nataka ujue Yesu alichokisema kwa ajili ya kuweza kuelewa. Tunapataje majibu magumu katika wakati ambao ni mgumu? Kijana anataka kuanzisha biashara, ana mtaji, anaanza biashara, miezi mitatu gari ambayo alikuwa amenunua kwa ajili ya biashara, tena kwa mkopo, inapata ajali. Ameokoka, anatoa fungu la kumi. Nini kinatokea? Nataka tuone maswali magumu tuweze kuyajibu jioni leo. Nimekwambia changamoto za kimaisha, namna ya kutoka. Rafiki yangu mmoja alianzisha huduma. Mwaka wa kwanza watu wawili. Mwaka wa pili akabaki yeye na mke wake. Mwaka wa tatu wakaanza kuja ndugu zake wawili watatu. Mwaka wa nne mke wake naye akaamua kuacha kutokuja kanisani. Mwaka wa tano hakuna kinachoendelea. Akajiuliza, naenda kwenye majibu gani? Huyu Mungu anamtumikia akitaka kukata tamaa. Na akujua afanye nini. Ninaongea habari za mambo magumu katika maisha, siongee mambo mepesi mepesi. Na nataka niende kwenye vitu ambavyo ni uhalisia wa maisha, sitaki kuongea vitu vya theory. Tunatokaje kama Wakristo katika mambo magumu ya kiasi hicho? Tunaponaje kama kanisa katika mambo magumu kama hicho? Naomba tuende mbele sasa kwenye somo kuu. Kwa wanafunzi wa Yesu walitaka kujua Yesu anafanya nini. Mbona Yesu akiomba tu mapepo yanatoka? Akiomba tu mikate 5,000 na kula watu 5,000. Akiomba tu anashangaa kila kitu akifanya Bwana Yesu kinatokea. Wenyewe walikuwa na kosa gani? Nini kiliwafanya wasiweze kufanya? Ngoja nikwambie, unaposoma kitabu cha Luka sura ya 11, sio kama wanafunzi wanaanza huduma. Bwana Yesu alikwisha kuanza nao huduma muda mrefu uliopita. Wamekaa na Yesu Getsemane, wamekaa na Yesu akikesha usiku mzima. Leo mwanafunzi mmoja akaona hii ngoma lazima kieleweke. Bwana, tufundishe namna ya kuomba. Wanajua kupiga magoti, wanajua kusema shakala kala kala kolo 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 na nini wanachokisema, lakini hakuna matokeo. Kwa sababu sio swala la kiasi gani, ni swala la nini unafanya kuweza kupata matokeo. Haijalishi una funguo aina gani, kama utachukua funguo ambayo sio wenyewe katika mlango, hata kama uko na funguo nyingi zaidi ya 500, kama una funguo kufungua mlango, haiwezekani mlango ukafunguka. Hata ufanyeje. Kwa sio swala la kwamba unatumia muda gani kuomba, unatumia muda gani kufanya kitu fulani, no, ni swala la kujua ufahamu. Ukisoma kitabu cha Isaya Sura ya 5 mstari wa 13. Ni mistari michache ya kuongezea tu, siwezi kusoma kwa sababu ya muda. Isaya 5:13 anasemaje? Anasema watu wao wengi wameangamia, na watu wenye cheo na watu wakubwa wana njaa kubwa. Watu wangu wanapata shida na mateso, wamechukuliwa utumwani na shetani. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa maarifa, sio kwa sababu hawaombi. Isaya 5:13 inaenda pamoja na Hosea 5, Hosea 4:6. Havina tofauti sana kwa jinsi ninavyosema. Lakini kwenye Isaya 5:13 ameelezea kwa undani zaidi. Anasema kwamba hao watu wanamjua Mungu, hao watu wanaomba, hao watu wanasali, lakini hawatoki. Tatizo ni kitu gani? Sasa twende taratibu tukapate majibu. Yesu anaendelea, amalizii kuambia tu mnaomba hivi. Anaenda ule mstari wa 5, anasema akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yake amefika kwangu, rafiki amefika kwangu atoka safari, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitabishe, mlango umekwisha kufungwa, nasi tumelala kitandani mimi na watoto wangu, siwezi kuomba nikupe. Naomba nikuulize swali, kwa sababu najua cha msingi ni kuelewa, sio kuongea. Huyo rafiki alikuwa ni nani hapo Bwana Yesu anamsema? Wewe unapoanza kwa akili yako. Huyu rafiki anamsema Bwana Yesu, huyu mtu anaenda kuomba kwa rafiki yake. Nani huyu rafiki? Ni Mungu. Sijui kama unanielewa. Kwa Mungu amefunga mbingu. Anasema amelala. Tuendelee. Anasema nawaambia kwamba ijapokuwa aondoki kumpa rafiki yake, lakini kwa vile asipoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadri ya haja zake. Mstari wa 8 ule. Nami nawaambia, mstari wa 9, ombeni mtapewa. Sikiza kwa makini. Tafuteni mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kuna mambo matatu Bwana Yesu anawafundisha wanafunzi jinsi ya kuomba. Sasa kuna watu wanaishia kusema omba sala yetu ya Baba yetu aliye mbinguni. No, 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 no. Bwana Yesu aliendelea na somo. Akaamua kutumia mfano wa mtu ambaye anaenda kwa rafiki yake jioni, anataka msaada. Wewe umekuwa ukiomba mambo ngapi? Biashara iendelee. Hii shule imemalizika, sina kazi, ajira hakuna. Baba, nahitaji muujiza wa ajira. Ngoja nikwambie, katika maisha yangu, mchungaji, nimesafiri hapa mara nyingi. Kazi ambayo inanileta mfano wa Arusha haina uhusiano na kazi niliyosomea. Mtu anatafuta Sako, uko na nafasi wiki hii, twende Arusha. Hapo natoka Arusha, mtu yuko Dar es Salaam. Sako, njoo next week na Dar es Salaam. Sijakaa sawa, wiki ijayo ni mwezi huu wote naenda Mbeya. Sako, njoo Mbeya. Natoka Mbeya nimemaliza, nimeitwa Lindi. Mwezi wa 8 mpaka katikati nitakuwa Arusha tena. Sio kwa sababu kile nilichosomea, ila kuna kitu ambacho ukikielewa jioni ya leo kitakusaidia katika maisha yako yote. Kanisa la siku la mwisho ni kanisa la utukufu, sio kanisa goigoi. Anasema hao waongozao wengi kutenda mema watang'aa kama mng'ao wa jua. Kuna sehemu nilikuwa nawaambia watu, nikawaambia katika maisha yangu sijui kuishiwa maana yake nini. Nilipomaliza ibada watu wakaanza kuja kuniomba, nikamwambia sasa kuwapa nyie. Sijawahi kuomba kitu kizuri na kihitaji katika maisha yangu kikakosekana. Haijawahi kutokea. Ninaongea sio kwa ajili ya kujigamba, bali nataka kumtukuza Kristo ambaye jioni nataka nikupe kanuni inatumika. Kuna siri. Mimi na mke wangu hatujawahi kugombana. Sio kwamba ni kwa sababu ni nini, si hatujawahi kugombana, haiwezekani tukagombana, tunagombanaje? Sasa watu watasema kwamba huyu anaongea tu kwa sababu anaongea. Kuna siri ukizijua, haya maisha sio magumu kama yanavyoonekana. Kuna vitu vimejificha ambazo ni siri za ufalme. Nyinyi mmepewa uwezo wa kujua siri za ufalme. Ukizijua hizo siri, hakuna shida utakayokuwa nayo. Ninajua jambo moja kwamba sitakufa bali nitaishi. Kwa sitegemei kufa kabla ya miaka 80, 90 au 100 kabisa. Kwa sababu najua kwa kazi bado kubwa mbele yangu. Sina hofu kwa ajili ya nini? Ili kwamba niweze kuyasema matendo makubwa ya Mungu kabla wakati wangu. Ushuhuda alisema mama mmoja ambaye alikuwa na miaka 62, alimsubiri mume mpaka miaka 62 ndio akatokea. Akapata mtoto na miaka 64. Utaniambia kwamba haiwezekani. Sasa hivi inawezekana chochote.
Na akatoa ushuhuda, kwa sababu kumsubiria Bwana hakuna kuchelewa wala kuwahi. Ngoja nikwambie, Mungu huwa hawai, lakini pia huwa hachelewi. Mungu anakuja kwa wakati. Kuna mitihani katika maisha lazima uishinde ili Mungu akuachilie katika level nyingine. Never, it can never happen. Haitakuja kutokea ukashindwa mtihani Mungu akupa vitu vikubwa. Forget about it. Utakwama. Kuna vitu Mungu anataka tibu tabia zilizomo ndani mwako ili akuachilie vitu vingine vya maana zaidi. Kwa kuomba kwako kusaidii, bado ujue siri ya kwenda. Naomba niende ndani sasa, sije kama naongea katika misamiati. Twende pamoja. Sikiza mstari wa 10. Anasema kwa kuwa kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Sikiza mstari wa 11 na 12. Anasema maana ni yupi aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe au samaki? Badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Angalia mstari wa 13, Yesu anapopiga twist. Yaani kuna twist ambayo ukielewa mstari wa 13 umemaliza. Mwenye macho na aone katika jina la Yesu. Na ninaomba Mungu kuanzia sasa akupe uwezo wa kuangalia maandiko katika namna tofauti katika jina la Yesu Kristo. Hiyo leo iachiliwe kwako uweze kuelewa. Mstari wa 13 anasema basi ikiwa nyinyi mlio waovu, anaongea na wanafunzi wake, mnajua kuwapa wenu watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu au wamwombao? Mpendwa, Yesu akuambia atawapa mikate, akuambia atawapa samaki, akuambia atawapa chakula, akuambia atawapa mume, akuambia atawapa mke, akuambia atawapa watoto, akuambia atawapa ajira, wala akuambia atawapa nyumba nzuri wala magari. No. Yesu alisema atawapa nini? Kwa nini? Unadhani nilikosea Biblia? Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 anasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mambo mengine yote. Ufalme wa mbinguni hatutafuti vitu. Anasema utakapoisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, ndipo yatakujia, yatakutafuta. We don't pray for things, we pray for Holy Spirit. Muujiza wa Mkristo uko ndani ya Roho Mtakatifu, sio vingine. Roho Mtakatifu ambaye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3 umemwelezea vizuri kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na Roho wa Mungu alikuwa juu ya vilindi vya bahari. Kwa hata Bwana Yesu alisema Roho Mtakatifu atakuja juu yenu, sio kwamba alikuwa ndo anakuja duniani, yupo. Ndio maana katika kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 19 na 20, Bwana Yesu alipofufuka kutoka kwenye kifo, kutoka kwenye mauti, alipokutana na wanafunzi wake akawaambiaje? Pokeeni Roho Mtakatifu. Anasema akawapumulia Roho Mtakatifu. Lakini unakuta kuna conflict ambayo unatakiwa uelewe vizuri. Ukienda kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 5, mstari wa 8 samahani, anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Je, alipopumulia katika kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 19 20 ilikuwa sio Roho Mtakatifu? Sasa nataka tu ndani taratibu, kwa sababu ukimwelewa Roho Mtakatifu hamna kitu kibaya kama kuelewa mtu nusu. Wanasema katika magonjwa bora usinywe dawa kuliko kunywa robo dawa. Understanding the Holy Spirit in his entirety, kwa sababu ndio chanzo cha mafanikio katika Ukristo, sio kingine mpendwa. Asikudanganye mtu. Kama unataka kutoka pale ulipo, tengeneza mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Tunatengenezaje mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu?
Amen. Amen. Amen.
Ndio swali gumu. Sasa tuangalie pamoja baadhi ya maandiko yatakayotoka hapa ili unielewe.
Amen.
Tufungue pamoja kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12.
Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12. Tuelewe kwa nini tunaongea habari za Roho Mtakatifu. Natamani uelewe somo hili kwa makini sana jioni leo. Na ninaona kuna vijana wanapata nafasi ya kwenda level nyingine. Ninaona kuna mabinti wanaenda katika nafasi nyingine. Na nakwambia kama ukielewa kama Roho Mtakatifu alivyokusudia jioni leo, sioni ukibaki pale pale ndani ya miezi miwili mitatu inayokuja. Kuna vitu sio vya kawaida vinaenda kutokea kwenye maisha yako. Kuna uwezo mkubwa ambao umeachiliwa. Watu wangu wanapotea kukosa maarifa. Lakini tukielewa maarifa kwa undani, yawezekana kabisa ukifunguka tu macho utaelewa ninachokwambia. Yesu anawaambia, Baba, je, hata acha kuwapa nyinyi Roho Mtakatifu ambao namuomba usiku na mchana? Kitabu Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7 mpaka 11. Ninaomba Mungu afungue macho yako. Hebu uangalie uwepo wa leo kwa namna tofauti. Hebu angalia nafasi hii kwa namna tofauti. Sinaangalia mimi naongea na wewe hapa, angalia Mungu anaongea na nafsi yako. Ninatamani fahamu zako zifunguke na ile roho ambayo imekamata fahamu zako zikuachie katika jina la Yesu. Upate macho ya kuona. Baba, nipe macho nione. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7 mpaka 11. Nitasoma. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa faida ya wote. Kwa maana mtu mmoja hupewa neno la hekima katika Roho, na mwingine karama za kuponya katika Roho huyo, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini Roho huyo huyo ndiye huyo anayefanya kazi zote, akimgaia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Mpendwa, maandiko yameendelea kusisitiza juu ya umuhimu wa kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sio kushandalaizi sakara koko haikusaidii. Ni kasehemu kadogo sana ka Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie, Yesu alisema hii ya kutoa zaka ni muhimu, lakini msiache, lakini lipo lililo bora zaidi. Haleluya. Kwa umepewa neema ya kuweza kunena kwa lugha ni jambo jema, lakini tambua kwamba kuna namna unatakiwa upate vipawa vyote uweze kufanya kazi vizuri na kuishi dunia hii. Ndio maana katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza hiyo sura ya 14 mstari wa 39, mtumishi wa Paulo wa Mungu Paulo anasema takeni sana karama zilizokuu. Takeni sana karama zilizokuu hasa muweze kuhutubu. Lakini pia 14 mstari wa kwanza au 10 na Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19 anasema msimzimishe roho wala msidharau unabii. Lakini pia Timotheo aliambiwa usiache karama iliyoko ndani yako. Nataka kuelezea nini? Naelezea umuhimu wa kupokea Roho Mtakatifu, alafu kuchukua hatua ya pili kumwomba Baba akupe karama za Roho Mtakatifu. Ufunguo wa maisha umejaa katika karama za Roho Mtakatifu. Bila karama za Roho Mtakatifu, wewe na mtu yote ambaye hajaokoka hamna tofauti kwa namna maisha yalivyo. No difference. Kilichompa kibali Yusufu mbele ya Farao ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Kilichompa kibali Daniel kinyume cha Waisraeli wengine wote ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Kilichompa kibali Abednego, Shadrach na Meshach katika wakati huo ambao alikuwa mtu wa mfalme ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Kilichompa kibali Esther mbele ya mfalme Osiris ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Nini kilikuwa ndani ya Daniel? Nini kilikuwa ndani ya Joseph? Nini kilikuwa ndani ya Abednego, Shadrach na Meshach? Nini kilimpa neema Bikira Mariamu akaweza kumzaa Bwana Yesu? Nataka ukijue leo. Na kama haunacho basi kuanzia leo bora ufunge siku 7 ukiomba kipawa cha Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie, wazungu wanasema teach me how to fish, don't give me fish.
Nifundishe namna ya kuvua, usinipe samaki. Mtu akuombea ukapona. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao siamini katika magonjwa. Sawa? Kwa sababu najua tayari yalishakwisha na sitegemei kuugua. Na sijawahi kuugua. Kuna wakati unaenda hospitali unasema ngoja nijione kama ni mzima, kuna tatizo gani? Ukuta mzima unajiuliza kwa nini? Unamshukuru Mungu. Naongea hivi sio kwa kujisifu. Ninaongea kwamba nataka nikurithishe kitu fulani katika ulimwengu wa roho, uweze kutembea namna kutembea na Roho Mtakatifu. Naongea habari za karama ya uponyaji. Kwa bora uwe na karama ya uponyaji magonjwa yasiwepo, kuliko ukaenda kuponywa alafu ukaendelea kuishi katika namna ambayo ugonjwa utarudi tena. Ndio nachoongea. Sasa hem, tuende taratibu. Tuziangalie hizi karama na namna gani zinaweza kuwa funguo za maisha. Naongea habari za changamoto ngumu za maisha na namna ya kuzitatua kiroho. Yesu akuambia wanafunzi waombe chakula cha kesho. Yesu akuambia wanafunzi wafunge na kuomba kwa ajili ya kupata nyumba. Yesu akuambia wanafunzi wafunge na kuomba kwa ajili ya kupata gari. Yesu akuambia wanafunzi wafunge na kuomba kwa ajili ya kupata ajira baada ya kuwa wamemaliza chuo. No. Aliwaambia Baba yenu je, hata acha kuwapa Roho Mtakatifu au wanaomuomba usiku na mchana, naye ni mwaminifu kwao. Why? Kuna kitu ambacho natamani uondoke katika macho ya mwili uende katika macho ya kiroho uweze kuona unachokiongea. Tuangalie hizo karama. Wakorintho wa kwanza ile 12 kuanzia 1 mpaka 7. Karama ya kwanza ambayo imewelewa kwa makini ni karama ya neno la maarifa. Mtumishi wa Mungu James ni Yakobo akasema kuna mtu kwenu amepungukiwa hekima, kuna mtu kwenu amefitinika, aombe. Mpendwa, kwa nini maandiko matakatifu ikianza kuelezea kuhusu karama za Roho Mtakatifu na muasisi wake ambaye ni Roho Mtakatifu, kwa nini iliweza kuelekeza moja kwa moja kwamba cha kwanza katika karama za Roho Mtakatifu ni nini? Neno la maarifa. Maarifa yatakusaidia ujue usome degree gani. Maarifa yatakusaidia kujua uwe mume wa aina gani au mke wa aina gani uolewe naye au uoe. Maarifa yatakusaidia kujua uchukue biashara gani na uache biashara gani. Maarifa yatakusaidia kufaulu mitihani shuleni. Kuna wakati unaingia kwenye chumba cha mitihani. Mimi nimesoma sheria. Kwa unaingia vitu vingi vya kukrem, kwa vya kushika kichwani, unaingia umesahau kila kitu. Unaomba ruhusa kwenda chooni. Kusema Roho Mtakatifu, nahitaji neno la maarifa. Ngoja nikwambie, unaponena kwa lugha, usije ukathubutu kunena kwa lugha kwa sababu una muda wa kuomba mambo mengi. Omba kunena kwa lugha with a purpose. Rika masekerebo ndani yako unasema unaugua kwa ajili ya kupata maarifa ya kitu fulani. Sio tu kalashika ndarabosede heri andorobosa marenderebo. Brother sister, Biblia inasema nitaomba kwa akili pia nitaomba kwa nini? Njoo na kitu ambacho una focus nacho na unaomba ili roho ya Mungu iweze kuingilia katika kile kitu. Wakati unapoomba katika roho, akili zako hazifanyi kazi. Ndio maana kuna wengine wanaomba katika roho hata wamehama kabisa pale walipo. Na ndio maana kuna wengine wanaomba katika roho wanatenda dhambi. Kwa sababu wameshindwa kuconnect matumizi ya zile akili ambazo zimebaki idle sasa na kile ambacho midomo yao inaongea. Kwa ukirudi chooni unaanza kufanya mtihani, unakuta majibu yanarudi. Sasa usidanganyike. Biblia inasema Roho Mtakatifu atakukumbusha, hajakwambia kwamba atakufundisha au atakuonyesha miujiza. Kuna hatua za kufanya ili kwamba Roho Mtakatifu aweze kukumbusha na kuweza kufundisha yale ambayo umeweza kuyajua. Ndio maana mtumishi wa Mungu Daudi anasema kwamba nina maarifa kuliko hata walimu wangu. Neno la maarifa. Kuna wakati unaweza kufika hatua umepoteza kitu fulani, na imetokea mara nyingi hata katika maisha yangu, hata katika maisha yako najua. Na ukajua kabisa kitu hakionekani, lakini ukaanza shika baba, baba ninaomba neema nipate kukiona. Alafu unashangaa kimekaa tu juu ya meza ambayo ulikuwa unakiona pale pale. Neno la maarifa.
Ya kawaida kabisa. Kuna wakati una shilingi 10,000, alafu ukikaa na wataalamu wanakuambia haiwezekani 10,000 ukafanya biashara yote. Baba, kwa jina la Yesu, reka ndaraboya ndarabo sama. Baba, naomba nijue shilingi 10,000 nafanyia nini kwa ajili ya leo. Ninaomba nikwambie, Baba aliye mbinguni hata acha kuwapa nyinyi kile mnachokihitaji. Mungu atakupa maarifa namna ya kutumia shilingi 10,000 kununua mtaji wa shilingi milioni 10. Kwa sababu Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuumba ambacho hakijawahi kuumbika.
Amen.
Ila ukienda mbele za Mungu na matamanio yako, baada ya kuwa umeona jirani yako na biashara kubwa na majumba ya kutosha, Baba na mimi nahitaji, umesema mimi nitakuwa mpendwa, unapoteza muda. Twende hivyo katika mambo ya kiroho. Neno la maarifa linakutaka kwamba Baba, nipe maarifa kwa ajili ya kitu hichi. Kodi ya nyumba imeisha mwisho wa mwezi, kazi umefukuzwa, Mkristo unafanya nini? Watu wengi wanafika hatua ya kufanya wana Israeli walichokifanya. Nilikuwa nasoma jana ile safari ya wana wa Israeli, natamani nielezee tu kifupi sana, kutoka nchi ya Kanaani kwenda kutoka nchi ya Misri kwenda nchi ya Kanaani. Nikaja kukumbuka kwa mchungaji, mara ya kwanza baada ya Yakobo kufa, ni wana wa Israeli walimchukua Yakobo kumpeleka kumzika kule shamba la Makapela kule kule Kanaani, wakisindikizwa na majeshi ya Farao. Alipokufa Yakobo kwenda kumzika, alimpa siku 47. Alafu akaenda akamzika, alafu akarudi tena. Kwa kumbe njia walikuwa wanaijua. Sijui kama unanielewa. Njia kwenda kule walipokuwa wanakwenda kumzika Yakobo, walikwenda mpaka na kurudi. Ukisoma katika historia ni kilomita 740 kutoka Misri kwenda kule walikwenda kumzika Yakobo. Lakini kwa sababu ya shingo ngumu, kwa sababu ya kupata consultation na watu ambao si wa kiroho na kulalamika moyoni, unakutana mpendwa, nakwambia hali ni ngumu mpendwa, mimi najua mengine siwezi kukwambia, lakini nimeficha moyoni. Mpendwa, hiyo umekula hasara, twende hivyo katika mambo ya kiroho. Sijasema ufiche uongo, lakini no, haiwezekani ukawa umeokoka afu ukawa na mambo ya magumu unasema mdomo wako umejaa nini, ndani yako kuna Roho Mtakatifu. Sikufichi. Safari ambayo ingechukua siku 47 mpaka 60 ikachukua miaka 40 na siku 25. Kile ambacho Roho Mtakatifu angekiachilia kwenye maisha yako siku ya kwanza kinachukua miaka mpaka unakuwa mzee. Neno la maarifa. Maarifa. Nikawa nitafakari Musa, nikasema kwa nini Musa akufikiria historia wale waliosafiri mara ya kwanza kwenda kule? Maarifa. Na ndio maana Biblia imesisitiza maarifa kuliko kitu chochote kingine. Ndio maana never start a business. Unataka kuuza mahindi, usiende kuanza biashara ya mahindi wakati hujui hata hujaongea na wanawake watatu wanne wanauza mahindi barabarani. Usianze biashara ya kusema sijui saluni wakati hujakaa na watu wenye saluni wakajua wanafanya mambo gani. Maarifa ni Roho Mtakatifu yule yule, lakini unahitaji roho ya maarifa. Usije kuanza kutafuta kazi bila kukutana na watu ambao wamepata kazi kwa neema ya Mungu katika miaka fulani, utapoteza muda. Maarifa kwa ajili ya jambo fulani ambalo ni gumu kwenye maisha linahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Na Yesu anatuelekeza jambo moja: ombeni, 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 ombeni. Kitabu cha Luka 18 anasema ombeni bila koma, imewapasa kumwomba Mungu wala msikate tamaa. Ukikutana na Wakristo, nikiwa kama mchungaji, mioyo yao imejaa kukata tamaa. Nimekutana na wachache ambao ni wajasiri, wanasema Bwana atatusaidia ili tutapita nalo. Huyu Mungu alinivusha mpaka nimemaliza chuo kikuu, akanipa na ada za kulipa chuo kikuu, atanipa ajira ambayo naitaka. Ngoja nikwambie, usibadilishe magori katikati ya mechi. Kama moyo wako unakutuma kupata ajira, usisikilize motivational speakers. Anza biashara. Nilianza na punje ya mpunga. We utaanza restaurant ya punje ya mpunga? Ni motivational talk. Wanakuinua juu, after wakishaondoka na kuacha chini pale pale.
Yesu anatoa jibu. Unahitaji kuanza biashara, ingia kwenye magoti. Roho Mtakatifu, nahitaji maarifa. Connect me to the right people. Yusufu alikuwa gerezani. Kilichomuungamanisha Yusufu na Farao akuwa mtu mwingine, bado wafanyakazi wa Farao. Maarifa. Baba nisaidie niwe mahali sahihi kwa wakati sahihi katika jina la Yesu. Ongea na moyo wako, mwambie Mungu wako, mwambie Baba nisaidie, nahitaji kuwa mahali sahihi kwa wakati sahihi. Ile njia ambayo yule ambaye anatakiwa kunisaidia ambaye amemleta katika maisha yangu anatakiwa atokee. Ngoja nikwambie, Esther asingekuwa mke wa mfalme kama asingekuwa kwa Mordekai. Sijui kama unajua. Adasa ambayo ndio Esther asingeweza kwenda katika ile ikulu, haiwezekani. Kuna mtu alimweka Mungu kama ni mlango kwa ajili ya njia ile. Kuna watu ambao Mungu anakuruhusu kukutana, wanaweza kuwa ni watumishi wa Mungu, wanaweza kuwa ni watu wa kawaida, ni watu ambao tena wengine hata hawajui hata ni watu wa aina gani. Maarifa. Mpendwa, nilipokuwa naanza kuishi na mke wangu nilikosa maarifa ya ndoa. Ikawa ni ugomvi kila siku. Nikimwambia Mungu, huyu mwanamke ulionipa umekosea, siwezi kufanya hata huduma. Nikakaa na shida kwa sababu sijui maarifa ya ndoa. Nikabidi niende kwenye maandiko. Nikaanza kumwangalia Adamu na Eva. Nikiangalia mwanamke ni mtu gani? Ndio maana Biblia inasema kwamba kichwa cha nyumba ni nani? Kichwa cha nyumba ni nani? Mwanaume. Na kichwa cha mwanaume ni nani? Kristo. Lakini Paulo anasema mambo tusichanganye na kanisa, naongea habari za kanisa na Kristo, sio mambo ya mwili, lakini mambo ya mwili pia hapo hivyo hivyo. Kwa ndoa ikiwa na matatizo tunamlaumu mwanamume, sio mwanamke. Never. Amekosa hekima ya namna ya kuenenda katika ndoa yake. Ameshindwa kumhusisha Roho Mtakatifu ili ampe hekima ya namna ya kuishi na Eva. Nilimshangaa Adamu baada ya kuwa Eva amempiga, amemuingiza, wanasema amemuingiza kingi, bado anaendelea kuishi naye. Vijana wengi wa leo watakupa historia kuhusu mke wake mpaka unaogopa, au kuhusu mume wako unasema basi ndoa imekufa, alafu kana mume wake au mke wake tena. Oh, unajiuliza huyu jamaa sijui ameokoka. Ni uongo mtupu ametengeneza kichwani kwake. Ametengeneza milima na mabonde makubwa marefu yasiyokuwa na maana. Wewe ni mwanaume, ukikosa maarifa unaanza kuongea ongea nyumbani. Nyumbani watu ongei wanaume. Mwanaume anamsikiliza mama, anakuambia nataka gauni zuri, naambia usiwe na wasiwasi mke wangu, tutanunua. Haleluya. Wewe unaanza kubishana naye. Wewe unaona ni ngumu. Unajua hata pesa yenyewe mshahara wangu ndio hapa nakupa kila siku. Alafu nielewe mjinga kabisa. We nyumbani urudi siku hiyo. Umetengeneza wazimu. Wanawake wako hivyo. Hata kama haliwezekani, tembea kwa imani katika jina la Yesu. Ninaongea juu ya neno la maarifa. Namna gani ya kutatua changamoto ngumu. Baada ya kujua hiyo siri, kila neno unasema mke wangu nalipima kabla ya kulijibu. Simchukulii kama ni mtu wa kawaida. Paulo anasema ishi nao kwa nini? Kwa akili sana. Ningekuwa mwanamke ningekufundisha namna wanawake wanavyoishi. Sasa siwezi kuambia leo, sababu siyajui. Labda mke wangu atakuja kueleza siku moja. Ninaongea kama mwanaume katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa tunaongea habari za maarifa. Kuna maarifa ya namna ya kuweza kuishi kwenye ndoa. Kuna maarifa ya kupata. Kwa nini watu wengine wanaolewa wengine hawaolewi? Unadhani kwa nini? Unajua ni mapenzi ya Mungu. Sio kweli. Kwa sababu tangu mwanzo sio vema mwanaume au mwanadamu akae na nani? Unajua Biblia ukaenda katika interpretation, watu tumetafsiri katika Kiswahili, sio vema mwanaume akae peke yake, lakini naomba nikwambie pia sio vema mwanamke akae peke yake. Ina maana kuna maarifa inatakiwa uyapate. Kuna dadangu mmoja alikuwa na shida kuolewa muda mrefu. Yeye alikuwa na mkali, kwa na hasira kila kitu. Kwa hata mwanaume akimfuata ajui maarifa kuweza kujua namna ya kuishi na kufunga mdomo wake. Kwa wanaume alikuwa anamkimbia. Kwa sababu kuna mwanaume anataka kuoa mke ambaye ana vurugu vurugu ndani ya nyumba. Kwa akakosa maarifa, akakaa mpaka miaka 42. Nikakaa naye siku moja akaambia ni yeye anasema ana misimamo yake. Mimi mtoto wa kike najua kutafuta pesa mwenyewe. Ana pesa ndio, lakini ana ndoa. Na baadaye akaanguka katika uzinzi. Akarudi analia kwa sababu alikuwa anaanguka katika uzinzi kumemletea matatizo makubwa zaidi. Ngoja nikwambie, duniani hakuna raha. Asikudanganye mtu, it's very temporary. Unarudi Kwa Yesu, kwa sababu kule hakuna ni vita. Ngoja nikwambie, ukisikia kuna matatizo kwenye nyumba za Kikristo huko duniani ndio usiseme. Mpendwa, mimi nahudhuria semina katika mwaka, nahudhuria semina zaidi ya 300 400. Ninajua na naona. Ninajua. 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 Unahitaji maarifa ya kuweza kwamba Baba, ninaomba roho ya maarifa juu ya ndoa, maarifa juu ya biashara. Sasa karama ya kwanza ni maarifa. Nimekwambia kwa nini Roho Mtakatifu akaruhusu iandikwe maarifa ndio karama ya kwanza. Ni kwamba kila mtu katika kanisa la Kristo unahitaji roho ya maarifa. Changamoto yoyote inayotokea katika maisha ya binadamu yanahitaji maarifa tu ya kuweza kutatua. Nimekutana na watu wanaigiza, akaambiwa kutatua changamoto yako funga siku 40. Nimezika mtu ambaye ni rafiki yangu mpendwa, alipokuwa siku ya 31 akiiga mchungaji fulani alimuona Nigeria amefunga siku 40 kavu. Tunamwambia siku ya 21, mpendwa, angalia hili jambo, ni kweli umemthibitisha Mungu amekwambia. Sio kwamba haiwezekani kufunga siku 40, elewa vizuri. Lakini Mungu anatakiwa kuthibitisha na Roho Mtakatifu vizuri. Na usiombe kwa ajili tu unataka kupanda cheo, upate ajira ndio ufunge siku 40. Usipoteze muda wako hivyo mpendwa. Anasema ampati kwa sababu naomba mambo yasiyokuwa nini? Wewe unafunga siku 40 kwa ajili ya mume. Watu wangu wanapotea kosa maarifa. Why? Unafunga siku 40 kwa ajili ya kumtafuta Roho Mtakatifu ili upate majibu kwa kutumia Roho Mtakatifu, nguvu ya kwamba, ngoja nikwambie, Paulo katika kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 18 anasemaje? Msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho Mtakatifu. Ina maana kumbe katika maisha ya Kikristo, katika safari yetu, kuna wakati Roho Mtakatifu anashuka chini. Ndio maana kuna watu walijazwa Roho Mtakatifu wakakaa mwaka wa kwanza hawataki kupractice Roho Mtakatifu, mwaka wa tatu hawezi kunena hata kwa lugha, na baadaye wakaachana na hii kitu. Na akaenda kwenye mafundisho anasema unakishajazwa Roho Mtakatifu sio lazima nene kwa lugha. Nani amekudanganya? Biblia wapi unaisoma? Hakuna kitu kama hicho. Kwa kuna wakati Roho Mtakatifu anashuka. Kwa inabidi umtafute na unafunga na kuomba ili upate nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuendelea mbele, kwa ajili ya kupata maarifa zaidi na hekima zaidi. Ngoja nikwambie, kazi ambayo imeleta Arusha sasa hivi, natakupa mfano kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nilikuwa sijui hata ikoje. Nikaambiwa kuna kitu fulani tunataka kwenda kukifanya Arusha, ofisi moja kubwa serikalini, unaweza kutusaidia kitu fulani. Moyo wangu ukasema, I think I can learn that. Nikamwambia no problem. Wakati una uhakika? Kaambia na uhakika. Huko nasema Roho Mtakatifu, nahitaji maarifa. Haleluya. Nikachukua hatua ya kuomba. Sasa mtu mmoja anasema unaomba kwa ajili ya kazi ambayo umeshaipata. No, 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 no. Baba, nahitaji maarifa ya jambo hili. Ili jambo sijawahi kusoma katika elimu zangu zote huko nyuma. Nahitaji roho ya maarifa. Nikaenda kwenye mtandao. Tap. Jamaa ametengeneza ile somo kwa muda wa miaka 5 amefanya research yake katika ile somo. Nilipokuja nasimama, watu wanaona kama mtaalamu. Wanaogopa. Wanashangaa huyu jamaa amepata wapi maarifa haya? Umesoma wapi wewe? Na nikaamua kufanya sasa aina ya wanasema waya wanapenda kuongea kizungu. Kwa nikaamua kupiga umombo toka mwanzo mpaka mwisho, kumbe kwa t-shirt. Wakasema soma nchi gani bwana, nje ya nchi. Haleluya. Haleluya. Ninaongea habari ya roho ya maarifa. Kwa kuna mambo ambayo yamekuwa ni magumu hayawezekani kwenye maisha kwa sababu una maarifa. Kila jambo linafungua kufungulia. Huwezi kuchukua funguo kwa ajili ya maombi ya ndoa ukaenda kufungua maombi kwa ajili ya biashara. Mpendwa, ukiona Mkristo anaishi anabangaiza, ujue anamtukanisha Kristo. Ninarudia. Unaweza kushindwa kunielewa, lakini nimekuambia, nimekuomba twende pamoja katika ulimwengu wa roho. Usiongee katika namna ya mwili. Tumeketishwa pamoja na Kristo juu sana kuliko falme, mamlaka na nguvu. Kwa maana Biblia inatuita sisi ni kina nani? Sisi ni nani? Sifa kubwa Kristo, sisi ni kina nani? Yohana 1:12 anasemaje? Wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu.
Na kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho kimechukua kitabu cha Yoeli 2:28 anasemaje? Itakuwa siku za mwisho nitamwaga roho yangu kwa kila mwenye mwili. Wana wenu na binti zenu watatabiri, watoto wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Amerudia tena kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 akielezea kuhusu nguvu ya Roho Mtakatifu. Ina maana ukishakuwa mwana wa Mungu, you are not again of this world. Lakini Petro wa kwanza 2:9 anasema sisi ni nani? Sisi ni makuhani watakatifu, uzao wa kifalme. Haleluya! Watoto wa Mungu aliye juu, sio watu wa kawaida. Unapooperate katika biashara, wewe sio mtu wa kawaida. Natambua hivyo. Huna urafiki na mtu wa dunia. Naomba uelewe hilo jambo. Kuwa makini sana. Ndio maana Biblia inasema kwamba msiambatanishwe nira na watu wasio. Yesu anasemaje? Anasema muwe wajanja kama wapole kama. Ukiniona niko kwenye mkutano, ndio mkuu, ndio mzee. Mkuu, hamna tatizo hapa, tutalimaliza. Kisha naingia kwenye maarifa, kila musaba yule mzee funga mali katika jina la Yesu. Kesho yako naenda ile kitu acha. Kwa sababu nuru ulionayo wewe, kama ukijitambua nuru ulionatembea nayo, ninaomba nikwambie, dunia shetani anapokuangalia wewe, ulimwengu unapokuangalia wewe, sio vile unavyojiona. Ukimkuta mchungaji ambaye alikuwa mganga wa kienyeji na Mungu akamuita, kwa sababu huwezi kujichagua mwenyewe, anaweza kueleza vizuri kuhusu mambo ya kiroho kuliko mtu yote mwingine, kwa sababu yeye ameonja. Ni kama mashetani au malaika wa shetani walivyo, wenyewe wamemwona Mungu, wamekaa mbinguni, wamejua namna ya kuabudu. Kwa ulimwengu wa roho, unapompokea mtu ambaye amempokea Kristo na akatambua nguvu ya Roho Mtakatifu, sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye ana upaji wote wa Mungu. Ndio maana Paulo katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19 akasema, na Mungu wangu atawapa yote mnayohitaji sawa sawa na utajiri wake uliomo katika nani? Kristo Yesu. Neno la maarifa. Mpendwa, naomba nimalizie kwa jambo la pili, kwa sababu ndio mambo mawili ya msingi. Mengine ni ya kiroho zaidi. Mungu akitupa neema tutaongea kidogo. Nitaongea kidogo na jambo la tatu kwa sababu ya muda ambao uko mbele yangu. Karama ya pili anaongelea kuhusu neno la hekima. Neno la hekima. Nilikutana na binti akaniambia, mchungaji, nimeolewa katika ndoa na mwanaume ambaye ni shetani. Wameokoka wote, wanakwenda mbinguni, wanaimba kwaya wote, na ukikutana nao wameshikana, unasema hawa watu ndio wameokoka kweli kweli. Akaniambia nimeolewa na shetani. Nikamwambia sasa mpendwa, hivi ulivyokuwa unaolewa kutambua kwamba unakuwa ni shetani? Yaani ulikuwa hujaomba, uliomba? Mchungaji, niliomba tena nikamthibitisha Mungu. Sasa imekuwaje? Kwa alipata neno la maarifa, akagundua fulani ndio mume wake, kwa sababu katika ndoto moja kama anapokea maarifa, ina maana mambo mengi ni katika ulimwengu wa ndoto. Siku moja Mungu akitupa neema tutaongea kuhusu ndoto, kwa sababu nina neema ya kuweza kutafsiri ndoto. Na mtumishi wote wa Mungu ana vitu hivyo. Hata baba yeye anaweza kuwa juu zaidi. Na kama huwezi kutafsiri ndoto, jifunze kutompelekea mtu mwingine zaidi ya baba yako wa kiroho. Narudia tena, kumekuwa na changamoto katika mwili wa Kristo. Utamkuta mtu kwenye mtandao anajiexpose. Pastor, yesterday niliomba. Unamjua huyo pastor wewe? Unakumbuka kilichomkuta mtu anaitwa Yusufu baada ya kuambia ndoto yake ndugu zake? Unakumbuka kilichompata? Ndoto ni mawasiliano ya siri kati ya baba na mtoto wake. Jana usiku ndoto niliota nikanifanya ombi asubuhi. Ndoto yangu ya usiku, mimi siku zote siwezi kulala bila kuota ndoto. Natamani na wewe roho ishuke ndani yako katika jina la Yesu. Kwa sababu siku za mwisho wana wenu watatabiri, wazee wataota ndoto na vijana wataona maono. Na pasipo maono watu hufanya nini? Watu, unajua maana yake?
Bomba la maji unalijua? Unajua bomba la maji? Ukichukua mpira unataka kwenda kumwagilia sehemu, ukachukua bomba ambalo limetoboka toboka huku na kule, au mpira ambao umetoboka toboka, maji yatafika mwisho. Kwa haiwezekani ukaenda katika hatua yoyote pasipo maono. Maono yanakusaidia kunyosha bomba la maji kwenda kule mwisho ili usiangamie. Vinginevyo kila siku utakuwa na maono mapya, kila siku na ndoto mpya, kila siku na maono. Kuna binti ambaye nilikwambia, binti ambaye alinifuata, nikamwambia kwani imekuwaje? Akasema, mchungaji, naomba nikwambie wewe kwa sababu ni baba yangu. Usiku nimeota mume wangu yuko na usigeli, wanafanya mambo ambayo hata shetani hayafanyi. Nikamwambia mambo gani ya mpendwa? Hebu nielezee kwa ndani. Sasa naomba nisikuelezee, unanielewa naposema hivyo, wewe mtu mzima. Haleluya. Kwa nikamfuata mke mume wangu asubuhi, nikamwambia baba nani, yaani pamoja na watoto tulionao watatu, alafu bado unaweza kutembea na usigeli ambao ulionao ndani yangu. Anasema mume wangu kwa mara ya kwanza alinipiga vibao. Badala ya kuomba msamaha akanitwanga, akaniambia chukua begi lako ondoka, nitamuoa huyo usigeli. Akaniambia mchungaji, simuelewi. Nikamwambia binti yangu, Mungu alikupa neno la maarifa. Ulichokuwa umekosa ni hekima. Nataka kutofautisha kati ya maarifa na nini? Na hekima. Mungu anaweza kufunulia mume wako ni yule kijana pale kabisa, wala sio swali. Lakini hiyo amepata maarifa kwamba yule ndio mume wangu. Lakini ukikosa hekima ya namna ya kumfanya kijana connect na maono yako, imekula kwako. Nakumbuka nikamfuata kijana, unajua Bwana amenionyesha ndio mume wangu. Haleluya. Kijana akamwambia una mapepo nini? Toka. Alikosa maarifa. Baada ya kupata maarifa unahitaji hekima. Baada ya kujua natakiwa nifanye biashara ya kuuza simu, unahitaji hekima ya kujua baba ninaanzaje. Mungu atakwenda naye hatua kwa hatua. When you start with God, God wants Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Ndio maana kuna mtu mmoja ameandika kitabu kinaitwa Good Morning Holy Spirit. Shikamoo Roho Mtakatifu. Asubuhi kama Mkristo ukiamka, ni lazima uwe na salamu ya kujijua kwamba ile level ya Roho Mtakatifu ndani mwako ikoje, kwa sababu umepata neno la maarifa katika ndoto. Lakini kuna hekima ya namna ya kufanya nini? Kuenenda. Kwa hekima ya Roho Mtakatifu inakupa namna ya kufanya. Maarifa inakupa ni nini, ni kitu gani. Mungu anaweza kufunulia kitu fulani kikubwa sana katika maisha yako. Unaweza kuwa unapitia wakati mgumu sana. Unaweza kukuta kwamba maisha yamekuwa magumu. Unaweza kukuta vitu haviendi, pesa haipatikani, uchumi umedorora. Umepata maarifa ya kujua angalau hata kama uchumi. Ngoja nikwambie, hamna mtu mbaya duniani ambaye ana matatizo ana dhambi na hajui kama ana dhambi. Hamna mtu mbaya duniani ambaye ni maskini anaombaomba na hajui kama anaombaomba. Sijui kama unanielewa. Kujua tu kwamba hiki ni tatizo ni maarifa. Sasa unahitaji hekima ya nini kifanyike ili utoke pale. Sasa naomba unielewe, hekima utafuti sehemu yoyote. Hekima inatoka juu. Na hekima itokayo juu, moja ni halisi, ina utakatifu. Sasa kumbuka, kuna hekima ya kidunia. Ndio maana kuna watu wanasimama kwenye madhabahu wanaweza kufundisha techniques. Mimi ngoja nikwambie, mimi ni mhasibu, ni mtu wa fedha, ni mtu wa kisheria. Ninaweza kuongea elimu ya kisheria ukashangaa. Lakini naomba nikwambie, nahesabu hizo kama mavi kwa ajili ya kutambua siri za Roho Mtakatifu. Hazijanisaidia sehemu yoyote. Ila hii maarifa na roho ya hekima imenisaidia katika mambo mengi. Unakutana na mchungaji, wewe ndio unaanza kuongea na mchungaji toka hatua ya kwanza mpaka mwisho. Umekosa, umepata maarifa lakini umekosa hekima. Uko na mtu ambaye amekuzidi au baba yako mzazi. Baba unajua, baba unaweza kumwelimisha babako. Huwa hakuna kitu kama hicho katika maisha. Au mama yako, unaweza kumwelimisha mama. Huwa hatufanyi hivyo kwenye maisha. Umekosa hekima. Au unakaa na mume wako unaanza kumwelezea kitu fulani. Hatufanyi hivyo mpendwa. Esther alijua kwamba Waisraeli wanakufa. Amejua neno la maarifa. Alijua kwamba baada ya siku tatu kutakuwa na maangamizi ya Waisraeli wote.
Anahitaji hekima ya kuweza kumfanya mfalme aweze kumwelewa. Esther kumwambia mfalme, unajua mimi watu wanakufa, ndugu zangu wanaangamia, sijui nifanyeje. Kama Kristo anafanya siku hizi anajirusha. Ikabidi nikae kanisani, nikajiachia kwa Bwana, nikajigaragaza kanisa zima. Mpendwa, hatuendi hivyo. Roho Mtakatifu akamshushia hekima. Alipata neno la maarifa. Neno la maarifa ni siri zilizofichika. Lakini ukishajua neno la maarifa, usifunga mdomo wako. Muulize Roho Mtakatifu, what is next step? Nichukue hatua gani sasa? Nichukue hatua gani? Kuna vitu ambavyo naambiwa mapema, vitu vingi tu. Uzuri bado nafanya kazi. Kwa sababu niliogopa sana kukimbia kazini. Baba kidogo alichukua ujasiri. Kwa sababu Paulo aliendelea kusuka mahema kwa wakati fulani. Lakini Mungu akiniambia sasa acha, basi nitaacha. Haleluya. Lakini kwa majira ameruhusu. Kwa kuna mambo najua siri kuhusu bosi wako. Au umeambiwa. Unakaa kimya. Unasubiri majira ambayo Mungu atakuruhusu. Nakumbuka kanisa moja mchungaji alikuwa ni mchafu. Kwa binti akaonyeshwa kwenye maono ya ndoto usiku. Akaamka asubuhi, kaenda kwa mchungaji. Mchungaji, kanisa lako Samia alifai tena. Nilidhani kwamba ni mtumishi wa Mungu, kumbe madudu kabisa. Sema ukweli. Anamwangalia mchungaji usoni. Hebu sema ukweli. Ehe, hujafanya uzinzi wewe? Hebu niambie. Ha? We, unajua mafuta unatembea nayo? Akamlani, akaambia ukipata mtoto wewe, Mungu hajaniita kwenye kazi. And that was the end of her. Alikosa maarifa. Mungu amekuonyesha, liombee baba kwa jina la Yesu. Lia na kufunga ndio siku 40 ziombe hizo. Kwa nini Mungu amekuonyesha wewe? Kwa nini hajaonyesha wengine? Sijasema utetee dhambi, no, lakini kuna maarifa. Binti wa watu Esther akapika chakula siku ya kwanza. Mfalme akamwambia, why Esther putting food for me? Kwa nini nipikia chakula? Siku ya pili mfalme akasema hata nusu ya ufalme nitakupa. Mke wangu siku hizi amejua siri hiyo. Kwa siku ya kwanza mimi napenda ndizi. Kwa hiyo nyumbani nakuta anapika ndizi, unajua hapa kuna bomu hapa. Amejua maarifa ya namna kwenda. Lakini zamani alikuwa ananipikia ndizi kila siku. Okay, kwa nasubiria na mimi. Siku ya pili ananunulia kashati. Sawa, tunafikiri ndio ananunulia yeye. Haleluya. Siku ya tatu nakuja sababu yangu najua natafuta pete ambayo ni kama Tanzanite hivi. Ah, mke wangu Tanzanite tulikuwa ni shilingi ngapi? Haleluya. Kuna maarifa ya namna ya kuweza kuishi. Kuna maarifa ya namna ya kuweza kuenenda katika mambo mbalimbali, katika biashara. Na ndio maana mtumishi wa Mungu yoyote katika huduma hii mahali hapa, kama usomi Biblia angalau chapter moja kwa siku, you are useless. Uendi kokote. Utabaki tu na shandalaizi. Utabaki tu kila siku unapiga kelele. Kama upati maarifa ya kiroho, maarifa ya kiroho ni katika neno la Mungu. Wanasema a Christian who don't read the Bible at least one chapter per day is a disgrace. Kiswahili tunasema Mkristo ambaye asome Biblia angalau sura moja kwa siku ni aibu kwa babaye. Kwa sababu maarifa yetu sisi tunapata katika maandiko. Na pia unapoenda kwa watu ambao wamepita katika njia, kwa sababu nikwambie chochote kinachotokea katika maisha yako kimetokea kwa kila mtu. Hakuna jipya chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaomba dakika 5 nimalizie sehemu ya mwisho, muda umekuwa mfupi sana. Ninaamini katika jina la Yesu umenielewa maana ya roho ya maarifa na roho ya hekima. Kakae chini tena. Jipange upya. Mwambie Roho Mtakatifu, haya mambo nahitaji maarifa. Nahitaji mume. Nahitaji mke. Na mdogo wangu ambaye ana miaka 45 anatafuta mke mpaka leo, toka kila miaka 35. Nikagundua kumbe kuna tatizo kubwa kama watu. Sio tu wanawake. Amekosa maarifa. Amekosa maarifa. Amekosa maarifa. Roho Mtakatifu my best friend. Kwa sababu ngoja nikwambie, Mungu amekupa Roho Mtakatifu bure. Sio kwa nguvu, sio kwa hekima, sio kwa uwezo, bali kwa Roho wangu Mtakatifu. Na Mungu Roho Mtakatifu, na naomba utambue kitu kimoja. Sasa watu wanadhani kama naongea mambo Kuna gharama. Gharama sio kufunga. Kuna watu wanasema, unajua usinione mimi natembea katika upako wa namna hii, ninafunga siku 7 kila mwezi. Huyo anajisifu. Kwanza ni dhambi, si ndio? Na roho inaongea ni roho ya Lucifer. Anatakiwa kusema kwamba yeye anatembea katika upako wa uponyaji kwa sababu amejua gharama. Gharama ya kutembea katika upako wa uponyaji ni kuachana na dhambi. Huwezi kucheza muziki wa bumping ya shetani usiku hata asubuhi ukasema toka shetani. Forget about it. Hamna kitu kama hicho. Kama tumeamua kuwa Wakristo, ni lazima tuseme dhambi basi. Roho Mtakatifu akae kwenye dhambi. Anaweza kuwepo lakini anakuacha. Na zile neema za Mungu ambazo anasema kwamba ataacha kuachilia Roho Mtakatifu. Mtakatifu ina maana utakatifu. This is cost. Gharama ya Ukristo ni utakatifu. Full stop. Ili nguvu na karama na vipawa vya Roho Mtakatifu viweze kutembea ndani yako ni kwa sababu ya utakatifu. Hiyo ndio gharama ya Kristo. Kuna mambo inabidi uyaache. Leo jioni nilikuwa naenda kwenye dance, siwezi kwenda. Kuna TV channel siwezi kuangalia, haiwezekani. Kuna vitabu siwezi kusoma. Kuna site kwenye simu yangu siwezi kuangalia hata kama zinachekesha. Kuna mipira siwezi kwenda kuangalia. Nimeweka mstari very clear. Ninajua ninaenda wapi. Nilikuwa namsoma Yakobo jana akasema rika masendo riboshi. Baba, tutapata wakati mwingine. Haleluya, tusimame. Reka bariando robosa, makariando reboshi. Oriando robosa ma. Hebu ongea na Roho Mtakatifu, mwambie Baba nisaidie. Ongea naye, ongea naye. Kama kuna jambo linatema kama ni dhambi katika maisha yako, kama una mahusiano yoyote ambayo yamekuwa ni magumu, mwambie Baba nisaidie. Ngoja usitumie nguvu zako. Mwambie Baba nisaidie, nahitaji kuanza upya. Nahitaji kuanza upya na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hebu ongea na baba yako. Mwambie Baba nahitaji kuanza upya. Nahitaji kuwa karibu na Roho Mtakatifu katika namna ya tofauti. Nimegundua mtandao, nimegundua shimo la dhahabu ndani yangu. Reka masindo robosa. Hebu ita baba yako, usifunge mdomo wako, ongea na baba yako. Ongea naye kwa ndani. Ngoja nikwambie, Yesu aliomba ombi moja tu siku mzima. Baba, ikiwezekana kikombe hiki niepuke. Akuomba maombi 10. Hii kama baba unajua, no, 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 don't waste your time that way. Muombe Mungu ombi moja tu. Mwambie jioni leo Baba, nahitaji kuanza upya na wewe. Nahitaji kutembea na nguvu ile ambayo nilikuwa natembea katika ile taifa la kwanza, katika wale kanisa la kwanza ambayo ilishuka ikawapa nguvu, wakatembea katika namna ambayo ni ya tofauti. Wale watu waliobadilisha ulimwengu, nahitaji kuingia ndani mwao katika jina la Yesu. Ongea na Mungu wako, inua sauti yako juu, mwambie Baba, ongea naye. Ongea naye, mweleze baba yako, mwambie Baba, nahitaji neema. Nahitaji kutembea na hii nguvu kwa upya kabisa na maarifa mapya katika jina la Yesu. Rekabariendurubusime kerebosha. Rekabariendorobosa, heriendorobosa, rekabariendoromoshe bekarebo, rekabariendorobose bekerema, riroboriendorobosa. Katika jina la Yesu. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Pokea karama ya neno la maarifa kwa jina la Yesu. Pokea nguvu hiyo. Roho Mtakatifu yuko hapa na kuhudumia. Mwambie ingia ndani yangu Bwana. Oh, achilia maarifa Bwana. Oh, rida rabose bekereba. Rekabariendo robose mekereba. Rekabariendo roboshi. Katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nipe hekima. Nipe hekima katika mapito yangu haya. Nipe hekima katika njia yangu hii. Nahitaji msaada wako. Nahitaji neema yako kutoka hapa. Keria robos. Mikorobose direba. Mekaramoriendo robosha karende rebosa. Katika jina la Yesu. Pokea unachokiomba. Pokea neema kwa jina la Yesu. Aina yoyote ya tatizo la kuota ndoto, pokea neema sasa. Kuanzia sasa milango ya ndoto funguka. Milango ya maono funguka katika jina la Yesu. Achilia neema ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Kerobo sentereba. Rekebariendo robosa. Eriando roboshe mekereba. Rikobariendo robosa makarende rebosa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naomba Tulie. Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 19 anasema wawili watatu watakapoomba juu ya jambo lolote litakuwa lao. Sema Baba, kwa jina la Yesu, jioni leo nimesikia neno lako. E Mungu wa mbinguni, tazama umesema kwamba sio kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Baba, jioni leo katika jina la Yesu ninaomba ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikapate kuachiliwa juu yangu katika jina la Yesu. Baba, umesema kwamba siku za mwisho utamwaga Roho wako Mtakatifu. E Bwana, ninakuomba jioni leo katika jina la Yesu, roho ya maarifa ishuke juu yangu, roho ya hekima ishuke juu yangu katika jina la Yesu. Baba, niko tayari kupokea. Karibu Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu Bwana. Oh, niongoze kuanzia leo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba chochote kilichoziba mlango wangu wa ndoto na maono, funguka jioni leo. Wewe mfalme wa anga, ninakutisha jioni leo. Achia mlango wangu wa ndoto, achia mlango wangu wa maono, achia baraka zangu katika jina la Yesu. Chini shuka, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba kuanzia jioni leo, ukuta wa moto ukazingire maisha yangu. Ninahitaji msaada wa Roho Mtakatifu ili niweze kwenda kiwango kingine Bwana, katika jina la Yesu. Ewe Roho ya hekima, uko wapi? Shuka juu yangu kwa jina la Yesu. Ewe Roho maarifa, uko wapi? Shuka juu yangu kwa jina la Yesu. Ongea na baba yako, ongea na baba yako, mwambie Baba, nahitaji roho ya hekima, nahitaji roho ya maarifa. Usiombe chochote, kama unaweza kunena kwa lugha nena, lakini ukiomba mwambie Baba, nahitaji roho ya hekima, nahitaji roho ya maarifa. Omba hiyo kwa wiki nzima hii. Naomba nikwambie, ndani ya siku 3 utabadilika katika jina la Yesu. Holy Spirit, oh Roho Mtakatifu, keriandrobosebekereba rikabariandreboshi.
Haleluya. Baba Mungu Mwenyezi, neno lako limetufundisha na kutuambia Bwana kwamba kwa kutupa Roho Mtakatifu umetusaidia ili tusibaki kama yatima, watu wasio na msaada, watu walioacha upweke, pasipo uwezo, pasipo nguvu. Bwana wa majeshi, wewe katika jina la Yesu umetujaza Roho Mtakatifu ili Bwana wa majeshi katika haiba yake, katika uwezo wake atuwezeshe, atupe neno la maarifa, atupe kufahamu, atupe kuelewa, atupe kutambua. E Bwana wa majeshi, atupe majibu ya yale ambayo yanatusonga kila siku. Ametupa roho ya hekima, atupe neno la hekima ili tujue namna ya utendaji. Tutatendaje, ee Mungu wa majeshi? Tutayatumiaje yale maarifa uliyotupa ili kufanikisha majibu yale, Bwana wa majeshi? Mungu wa mbinguni, mtumishi wako ameongea nasi mambo mazuri, ameongea nasi mambo makubwa, ameongea nasi majibu ya mambo ambayo Bwana ulitaka tuyapate siku hii ya leo. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja wetu, kwa ajili ya kila aliyeko mahali hapa, na kwa ajili hata ya wale ambao hawapo, wakatambue umuhimu wa kuboresha mahusiano ya kila mmoja na Roho Mtakatifu. Ulisema hujatupa Roho Mtakatifu kwa kipimo, umetupa Roho Mtakatifu kamili kama alivyo, Na uwezo wake na nguvu zake na mamlaka yake na ujuzi wake, ili na sisi atusaidie tuwe kama yeye katika kutenda, katika kuamua, katika kufikiri, katika kila jambo, ili Bwana kama mtumishi wako alivyosema kwamba Bwana tukaishi katika ule utukufu ambao umelipa kanisa. Kanisa lako Bwana umelitukuza katika dunia hii, umeliita nuru, umeliita taa. Ee Mungu wa majeshi, utusaidie. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Mchungaji Sako. Asante kwa ajili ya washirika walioko hapa. Asante kwa ajili ya yale ambayo yatatokea kama baraka kwa ajili ya ujumbe huu. Ninaomba uzidi kumpa maarifa, uzidi kumpa ujuzi, uzidi kumpa ujasiri wa kuyanena yale ambayo Bwana ni kwa ajili ya ufalme wako na kwa ajili ya baraka katika kanisa lako. Ninawaombea watu wako, uwabariki waingiapo, uwabariki watokapo, ubariki familia zao, ubariki watoto wao, ubariki wake zao, ubariki waume zao, ubariki biashara zao, ubariki mapito yao. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi. Hayo ni makofi ya kumshukuru Mungu. Asante sana mchungaji. Hebu naomba tuketi dakika moja alafu tuondoke. Kwa kweli mchungaji, nimekupenda kwa sababu kwa muda mrefu kwenye kanisa somo letu ni Roho Mtakatifu, kujawa na kufurika Roho Mtakatifu. Na mimi nashukuru kwa sababu kuna neno fulani nilisema kwamba kunena kwa lugha ni ishara tu, lakini bado kuna kujawa kikamilifu, kujawa na ile hali ya Roho Mtakatifu na utendaji wa Roho Mtakatifu.